Na mpenzi mtazamaji, Rais William Ruto amewataka Wakenya kujisajili kwa hazina ya bima ya afya ya kijamii ukipenda SHIF ili kupunguza gharama yao ya matibabu. Ruto amezuru eneo bunge la Belgut katika kaunti ya Kericho alikowahutubia wakazi na kusisitiza kuwa dhamira ya serikali yake ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za afya kupitia mpango wa upatikanaji wa huduma za afya kwa wote UHC. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Grace Ahati, Ruto amesema kwamba serikali yake inaendeleza mpango wa kupanua mji wa Kericho ili kuwa jiji kuu kwa minajili ya kuwafaidi wakazi.
Katika azma ya kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wote nchini, Rais Ruto sasa ametoa wito kwa Wakenya kujiandikisha kwa hazina ya bima ya afya ya kijamii SHIF. Rais alizungumza hayo wakati akizindua rasmi taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Belgut katika kaunti ya Kericho. Chini ya mpango wa SHIF, wenye mapato duni watahitajika kuchangia shilingi 300 pekee kila mwezi, huku serikali ikigharamia wale ambao hawawezi kumudu gharama hiyo kwa njia yoyote ile kulingana naye.
Nimeweka sahihi sheria mpya ambayo sasa itamlazimisha kila mjumbe ajenge ICT hub kwa kila ward katika Republic of Kenya. Nyinyi vijana tunaelewana? Tutakuwa na ICT hub kwa ward, tutaleta kompyuta pale, tunaweka internet pale, na tuko na walimu wa kuwafundisha mambo ya digital jobs. Na kufundishwa mambo ya digital jobs ni mwezi moja peke yake. Alafu wewe unaendelea kufinya kompyuta, unaweka pesa kwa mfuko.
Katika sekta ya kidijitali, Rais Ruto amesema serikali inapanga kuunganisha mamilioni ya nyumba, vituo vya biashara, viwanja vya mabasi na masoko kwenye mtandao almaarufu internet.
Ngwana, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaweza kupata ajira kwa digital jobs ama kwa mtandao, ndio tuweze kufukuza umaskini, kwa sababu tulikubaliana lazima tupange ajira ya hawa vijana, si ni kweli?
Kwa upande wake, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameelezea imani yake kwa uongozi wa Rais Ruto huku akidokeza kuwa tangu ashike usukani, uchumi nchini umeendelea kuimarika.
Na mimi nataka niseme watu ya Kericho, huyu rais wetu amejaribu. Aliingia katika urais Kenya ikiwa na matatizo mengi. Alikuta madeni chungu nzima. Hata mnakumbuka nilisema pale Kasarani, nikasema tumekuta hakuna kitu, hata kwa store panya amepotea, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais ameng'ang'ana, tulikuta unga ukiwa shilingi 240 imeteremka mpaka 130. Ameng'ang'ana mambo ya bolea tulikuta ikiwa shilingi 7,000, sasa ni 2,500. Rais amejaribu, hajajaribu?
Na leo unapofungua ile passport center, mimi nataka niombe, ukiambia hawa walipe 5,000, hiyo ya passport iko juu kidogo. Kwa vijana hawa hustlers, kama ingepungua hata mpaka 3,000 peke yake, Your Excellency, watu si unaona watu wa hapa ni watu wanapenda safari ya juu, nataka tuende Qatar, wapi wapi wapi. Hiyo document tunahitaji. Ya nne na ya mwisho, Your Excellency, affordable housing, hiyo ambayo unafungua leo siku ya leo katika hiyo shamba kidogo ya Talai ni nyumba 1,000 peke yake. Nilikuwa nataka niombe, wakati tumemaliza MCAs wetu wiki inayopita wanatengeneza na kuadapt report ya serikali kuchukua ile shamba ya Chelimo. Wakati itapatikana, weka affordable housing 10,000 ili town yetu ya Kericho ikae kama hizi town zingine zote kubwa.
Umetufungulia mabiashara. Ukiona pahali umefungulia lami kama kule Kabianga, sasa hivi tuko na cooperative ya maziwa ambayo iko na kama zaidi ya lita milioni 1 kila mwezi. Hapa Cheptororiet pia tuko na cooperative ingine pia inafunguliwa kule Chemamul ambayo itasaidia hizi barabara, itasaidia katika uzalishaji ya ile vitu unaita bottom up, ili tuendeze nayo hapa.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.